Shimeni khiwani, tuisome Qur'ani, kitabu chake Manani, kizuri chenye thamani.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi wasafa Nuhan biannahu kana abdan shakura wasafa Ayyuban biannahu kana awwaban sabura wajala naran bardan wa salaman ala Ibrahima wa kanat lahu dhiya'an wa nura wa alqa qamisa Yusuf ala wajhi Yaquba fartadda basira wa arsala shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi sirajan wa qamaran munira. Balagha al-ghula bikamalihi kashafa ad-duja bijamalihi hasunat jami'un hisalihi sallu alayhi wa ala alihi. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza kabisa tutatakaniwa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusema alhamdulillah ala kulli hal. Tukiwa bado tuko katika kuendeleza darsa letu na kuelezea kwa nini dua zetu hazijibiwi. Na jana tulianza kuelezea kiswa cha Ibrahim ibn Adham. Walikusanyika watu katika soko la Basra wakimuuliza suala kama hili Ibrahim ibn Adham, wakimuuliza wakisema, ya Ibrahim ibn Adham, ma balana nad'u fala yastajiba lana, wallahu ta'ala yaqul wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Sisi tumepita mwaka tukiwa twaomba na hatujibiwi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ud'uni astajib lakum, niombeeni mimi na nitawajibisha. Na sisi twamuomba sasa, ni mwaka mzima twamuomba Mwenyezi Mungu na hatujibishi. Kwa nini? Faqal Ibrahim ibn Adham akamwambia, ya ahla al-Basra, enyi watu wa Basra ama Busra, kad matat qulubukum, hizi nyoyo zenu zimekufa, biasharati ashya, kwa mambo 10. Kuna mambo 10 nyoyo zenu zimekufa, na mambo kama haya ndio yamesababisha nyinyi dua zenu msijibiwe. Jambo la kwanza, ariftumullah, mumemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walam tuaddu haqqahu, hamukutekeleza haki yake. Taban, tujiulize na sisi suala kama hili, sisi tumemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na je, twatekeleza haki zake? Haki zake ni zipi? Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufanye mambo mema na ametukataza mambo maovu. Mwenyezi Mungu ametuambia sisi tuswali, Mwenyezi Mungu ametuambia sisi tufunge, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sisi tusisengenye, tusiseme urongo. Lakini sisi mambo kama haya twayafanya. Vipi mtajibiwa dua zenu wakati hamujatekeleza haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jambo la pili, qara'tumul Qur'an, mumesoma Qur'ani, walam ta'malu bihi, na wala hamukuifanyia kazi Qur'ani. Na sisi tuangalie, sisi twaisoma Qur'ani kila siku, tukiingia katika swala twasoma aya.
Kwamba tunazozisoma, lakini je, twaifanyia kazi kile tunachokisoma? Kila siku twasoma Suratul Fatiha, twasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Je, twalitegemea jambo kama hili? Kwake yeye twamwabudu na kwake yeye twataka msaada. Je, sisi twataka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Maana kusoma Qur'ani ni uifanyie kazi ile Qur'ani, na kazi zake ni yale mafundisho yake ambayo kwamba wafundishwa ndani ya Qur'anul Karim. Na jambo la tatu, nyinyi mwamdai, mwajidai mwampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataraktu sunnatahu. Sisi twajidai twampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tumeata zile sunna zake. Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nyingi sana, lakini tuangalie hii sunna moja ambayo kwamba tuangalie sunna hizi chache ambazo kwamba zimepotea sasa katika mujtamaa wetu. Moja ni kupiga mswaki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipiga mswaki kila akitawadha, akipiga mswaki, akiswali akipiga mswaki kabla ya swala. Je, sunna kama hii iko? Imepotea, hakuna. Waliaudhu billahi min dhalik, mtu aweza kuketi siku mbili siku tatu asipige mswaki, mpaka akikusongelea wewe utafikiri ni debe la taka. Sunna mswaki mpotea. Angalia sunna ya tabasam, nyoyo zetu hazina tabasam. Sura zetu mtu hata ukiamka asubuhi sura zimenuna, utasema ni yule mahazinu malaika wa motoni. Tuangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia tabasam ni sadaka. Sasa hivi wewe huna sadaka ya kutoa, tabasam, ukitembea wewe smile. Sisi twajidai twampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sunna zake tumeziwata. Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nyingi. Kama huwezi hizi, angalia zile ambazo kwamba waziweza. Mtume kila kabla swala alikuwa akiswali rak'atayn. Sisi leo mtu atakwenda imamu, mtu yatoka nyumbani, imamu tayari ashakimu. Ukienda wewe wafunga swala haraka haraka, pengine umekimbilia hukutawadhi vizuri. Na jambo la nne, sisi twajidai ni maadui wa shetani, lakini sisi tumeafikiana naye shetani na sisi tumejitui naye. Kwa nini nyinyi mtajibiwa dua zenu? Inshallah taala kesho tutaendelea kuelezea mambo mengine yaliyobakia sita, ambayo kwamba zile nyoyo za watu wa Basra zimekufa, na sisi nyoyo zetu tuangalie, je, mambo haya tunayo? Mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atajalia min alladhina yastami'una alqawla wattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Shibeni ikhwani,